Katika hatua nyingine, tunayo taarifa kutoka kwake Hamisi Suleiman ambayo inahusu watumishi wa sekta ya afya ya mama na mtoto. Wao wametakiwa kutanguliza maslahi ya umma katika utekelezaji wa majukumu yao, huku wakitakiwa kuacha lugha zisizokuwa na staha wakati wa utoaji wa huduma hizo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito huo wakati akizungumza na wauguzi na manesi kutoka mikoa ya Tanzania bara na visiwani katika mafunzo ya siku mbili yanayoendelea jijini Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuimarisha utendaji kazi wao. Amesema watumishi wa afya wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha wagonjwa wanapatiwa matibabu yanayostahili, huku serikali ya mkoa ikiahidi kuboresha mazingira ya kufanya kazi ikiwemo kujenga wodi, ujenzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi pamoja na upasuaji.
Mkitoka hapa mtakuwa na morali mpya ufanyaji wenu wa kazi. Mkitoka hapa mtakuwa na majibu ya baadhi ya changamoto ambazo mmekumbana nazo katika utumishi wenu. Mkitoka hapa mtakuwa na taswira mpya itakayokwenda kuleta chachu na mabadiliko katika sekta husika mlionayo. Ombi langu kwenu, msijidharau. Usitoke hapo umekosa mashine ukasema mimi ningepata mashine ingenisaidia. Bado unaweza ukawa mashine wewe na kuifanya huduma hii isikwame kule ambako unarejea.
Katika mafunzo hayo yaliyoandaliwa na asasi isiyo ya kiserikali ya Doris Mollel Foundation, taasisi ya GSM Foundation imekabidhi mashine tatu za kupumulia kwa watoto waliozaliwa njiti. Daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali ya Muhimbili, Dr. Agustini Masawe amesema asilimia 20 ya watoto wanazaliwa nchi nzima wanazaliwa chini ya umri wao kutokana na sababu mbalimbali, huku asilimia 25 ya vifo vya watoto nchini ni njiti. Kwa wastani wa kila saa moja hufa watoto wawili hapa nchini.
Leo tumefanya semina hii mahususi hasa katika tuongee nini tufanye, serikali ifanye, wadau wafanye, ili tuweze kufikia malengo mazuri ya milenia, tuweze kupunguza idadi ya vifo vya watoto njiti.
Kwenye afya kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tukaona na sisi tuwe sehemu ya kuchangia hizo changamoto, na hatutoacha kuchangia kwa sababu changamoto ziko nyingi. Pindi tutapopata nafasi ya kuchangia jambo lingine linalohusu afya, basi tutafanya hivyo.
Tunapiga sana kelele kuhusu wasichana wadogo wanazaa watoto, watoto wanazaa watoto. Haitakiwi hiyo. Hawako riski ya kuzaa premature babies. Na Tanzania nzima asilimia 20 ya wazazi wanaojifungua ni mama ambao ni teenagers.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.